Subscribe Mwananchi Digital.
Ni takribani miezi mitatu toka kusitishwa kwa shughuli katika hoteli ya Serena iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kufuatia kuwepo kwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Lakini leo hali ni tofauti ambapo shughuli za hoteli hiyo zimerudi katika hali yake ya kawaida, huku naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Antony Mavunde akiwaasa wafanyakazi, watalii pamoja na wadau mbalimbali kujifunza kuishi na ugonjwa huo, kwani ni lazima maisha yaendelee.
Ndugu zangu wa Tanzania, ni ukweli usiopingika kwamba hofu ilikuwa ni kubwa sana. Kila mtu hata ukiumwa kichwa cha kawaida cha siku zote ilikuwa unahisi kwamba tayari umeshaingia kwenye changamoto hii. Kwa hofu ilikuwa kubwa sana. Nitoe rai kwa wawekezaji wote walioko hapa nchini ambao walisitisha shughuli zao za kiuchumi, kama walivyosema manaibu waziri wenzangu waliotangulia kwamba nchi yetu sasa ni salama. Hivi sasa kwa kiwango kikubwa sana ni kama halipo. Kwa tuanze upya tena katika kuhakikisha kwamba tunaendelea na utaratibu wetu wa kawaida ambao tulikuwa tukiufanya pale awali.
Mavunde ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo amesema huu ni wakati wa kila Mtanzania kufanya kazi kama mwenda wazimu, lengo likiwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi na ongezeko la pato la mtu mmoja mmoja.
Watanzania sasa tuchape kazi kwa muda huu ambao tunaanza tena shughuli zetu za kiuchumi, tufanye kazi kama wenda wazimu kuweza kufikia malengo yetu. Hilo ndio jambo pekee ambalo litatufanya tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Twendeni tukafanye kazi, tukachape kazi, tuhakikishe kwamba tunajenga uchumi wetu. Uchumi wa Tanzania utajengwa na Watanzania wenyewe, na ninyi mliopo hapa ndio moyo wa Tanzania. Ninyi mliopo hapa ndio injini ya Tanzania. Taifa hili linawategemea sana ninyi katika kukua kwake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu ya kwamba twendeni tukafanye kazi ili tuendelee kukuza uchumi wa taifa letu, lakini vile vile ustawi wa taifa letu.
Naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Daktari Godwin Mollel akaeleza kuwa Watanzania wanatakiwa kutembea kifua mbele kwani wapo salama.
Nataka niwahakikishie mliovaa barakoa ni jambo jema, ni procedure, lakini nataka kuambia tuko salama leo na kesho kuliko jana. Kwa Tanzania kuko salama, tuko kwenye nchi salama, tunajipanga kwa ajili ya kuondoka, tunajipanga kwa ajili ya kukaribisha wageni, lakini na sisi kuondoka kwenda nje kupiga biashara, tuijenge Tanzania. Tanzania haitaenda negative, tutaendelea kuburuza watu kiuchumi, tutaendelea kuwa mfano Afrika. Na nataka kuambia, ulikuwa ukienda, wengi hapa mlikuwa mnasafiri, mlikuwa mkienda duniani huko mnamsema unatoka Tanzania, mtu anasema Tanzania, hawatamki vizuri Tanzania. Kupitia Rais John Pombe Magufuli tumeumiza wanaume vichwa. Leo ukienda Ulaya na kwingine wanataja Tanzania kwa herufi zake zote kupitia Rais John Pombe Magufuli.
Akifafanua kuhusu kuanza kuimarika kwa utalii, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu anasema
Madhara ya COVID yalikwenda kwa watu takriban 450,000 wanaoshiriki biashara ya utalii. Lakini leo unapata matumaini ya kuona Watanzania ambao sasa wanaanza kuona nuru inakuja, lakini pia wanaanza kuona kwamba dunia inatuelewa na kuona sasa baadaye wataanza kupata uhakika wa maisha. Tumeanza kupokea watalii. Kuna wakati tulikuwa tunasoma zero kwenye hifadhi zetu za taifa, lakini tangu takriban wiki tatu sasa tunapanda, tumeanza kutoka kwenye zero tunakwenda tunakwenda, na mpaka jana tulikuwa tumeanza kupokea watalii kiasi wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mimi niwahakikishie kama wizara tumechukua hatua za kutosha, tutaendelea kuchukua hatua za kutosha. COVID bado ipo, lakini hatuwezi kuikimbia na maisha lazima yaendelee.
Naye meneja mkuu wa hoteli hiyo Edwin Kemisto pamoja na mfanyakazi Lusajo Sargent wakaeleza furaha yao baada ya kufunguliwa rasmi kwa shughuli za hoteli hiyo.
Kwa hivyo tumefurahi sana kufungua leo. Tunaamini kwamba wateja wetu wataweza kuja kukunywa kahawa tena. Tunaamini kwamba watakuja kuishi na kukaa kwenye vyumba vyetu tena, ili kwamba tuendeleze Tanzania, tujenge Tanzania pamoja. Tunaamini kwamba utalii unachangia pakubwa kwa maendeleo ya nchi ya Tanzania, kwa kuleta ajira na vile vile kuleta hela za nje, na tunaamini kufungua, na tushaona ikijitokeza kwamba tayari ndege zinatua, tayari wageni wanakuja kutoka nchi mbalimbali.
Taarifa ya kufunguliwa kwa hoteli kwa kweli tulipoisikia sisi kama Serena Hotel kwa kweli tulifarijika, kwa sababu muda mwingi wafanyakazi wengi tuseme tulikuwa kwenye, hakuna sekta ambayo iliathirika zaidi kama sekta ya utalii. Kwa hiyo wafanyakazi wengi tulikuwa tumekuwa kwenye msukosuko hasa kwenye habari ya mishahara, lakini sasa hivi tuna imani tumeona, lakini hoteli yetu imepambana sana, haikutetereka kwenye mishahara kwa wafanyakazi. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea ni kwamba imerudi sasa kwenye biashara, tuna imani sasa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla tutakuwa na furaha kwa ufupi baada ya hoteli kufunguliwa.
Subscribe Mwananchi Digital.